Poa poa.
Pre-season kama unavyosema haikuwa mbaya sana, ingawa ilikuwa na changamoto katikati kwa sababu hii ni pre-season session 2, kwa maana ya kwamba ya kwanza tulianzia Morocco, ya pili tukarudi Dar es Salaam, lakini tukapata mapumziko kama siku mbili tatu kwa sababu kulikuwa na changamoto kidogo ya wachezaji kutoka timu za taifa ambazo walikuja kuungana na sisi, ndio tukaamua kwenda Arusha. Kifupi tumepata combination nzuri, tumepata muda mzuri kwa sababu ukichukulia kwamba tuna wachezaji takriban 10 mpaka 12 ambao ni wapya. Kwa hiyo mwalimu nadhani amepata wakati mwafaka wa kuweza kuwatambua na kuweza kujua uwezo wao na kuweza kupata angalau njia sahihi ya kupata kikosi bora katika msimu huu.
Kocha Hitimana Thierry ambaye ama Thierry Hitimana ambaye amejiunga na klabu ya Simba kama kocha msaidizi wa klabu hiyo, pengine ameshaweza tayari kuanza kuwafundisha Simba, ameweza kuwaelewa Simba katika mfumo ambao alikuwa anafundisha Gomes, ama amebadilisha mfumo?
Hapana, hawezi kubadilisha mfumo. Utambue kwamba kocha mkuu ni Didier Gomes, kwa hiyo yeye ana wasaidizi wawili pamoja na Suleiman Matola pamoja na Thierry Hitimana.
Yeah, mwanangu.
Siku anatambulishwa nadhani ni siku ile ile alianza kazi, lakini ukumbuke ana experience na mpira wetu wa Kitanzania, ameshikaa na Mungo na unadhani uwezo wake nadhani tunaweza kuutambua, na vile vile alishakuwa amepata kazi Mtibwa, nadhani tumepata press ambayo ameweza kuomba msamaha kwa sababu baada ya kupata ofa nzuri zaidi. Kifupi ni kocha ambaye tayari ana uwezo wa kufahamu mazingira ya Kitanzania na ameanza kazi, lakini atakuwa chini ya Didier Gomes.
Pita banda.
Meneja, tunazungumzia pia wachezaji ambao mmewaacha ama mmewauza, Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquissone, walionekana kwamba kuwa na mchango mkubwa sana katika performance nzuri ya Simba. Wachambuzi wamesema kwamba karibuni 60% za ushindi wa Simba, kwa maana kutoa pasi ya goli ama pasi kabla ya pasi ya goli, zilikuwa zikitoka kwa Chama na Miquissone. Mmejipangaje kuziba mapengo yao, hali ya kuwa wachezaji ambao mmewasajili ni vijana sana?
Poa poa.
Kwanza nawaheshimu Clatous Chama na mheshimu Luis Miquissone na wachezaji wote ambao kwa mchango wao kwa njia moja au nyingine waliweza kuchangia kupata mafanikio. Lakini Simba ina historia yake. Simba lazima tukubali, Simba ni team, Simba sio individuals. Kwa hiyo tunaheshimu uwezo waliokuwa nao wachezaji mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku unatengeneza combination ambayo inaweza kukupa manufaa kama timu. Kwa hiyo ni kweli inawezekana walichangia kwa njia moja au nyingine, lakini lazima tuwashukuru vile vile timu nzima kwa upana wake na ukubwa wake, nao walichangia kwa kiasi kikubwa. Siamini kama wachezaji wawili ndio waliweza kutufanikisha kuweza kufanikiwa katika level ambayo tumeipata. Kwa hiyo tuwape heshima zao, lakini mwisho wa siku lazima tu respect wachezaji ambao wapo na ambao walikuwepo na ambao wataendelea kuwepo. Tumesajili kweli wachezaji vijana, wachezaji ni vijana kweli, lakini talent vile vile. Waliowaleta kina Clatous ndio hao wamewaleta kina wachezaji wa sasa hivi ambao wameingia katika kikosi cha sasa hivi. Kwa hiyo tuvumilie. Nadhani kazi ya walimu ni kuangalia kwamba nini kilikuwepo, nini kinatakiwa kipo sasa hivi na nini kitakuwepo mbele ya safari.
Meneja, kuna wachezaji ambao
Yeah, mwanangu. Unajua.